Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, alikuwa akiwabashiria masahaba zake kila inapofika Ramadhani. Ramadhani kuna kheri nyingi, nitakupa siri moja leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria sahaba zake kila inapofika Ramadhani. Alikuwa akiwaambiaje? Alikuwa akiwaambia kana yakulu lahum, alikuwa akiwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba zake, qad jaakum shahru Ramadhan, mmejiwa na mwezi wa Ramadhani, ama mwezi wa Ramadhani umekujieni, shahru mubarak, mwezi ambao umebeba baraka nyingi, mwezi ambao umebarikiwa. Iftaradha Allahu alaikum siyamahu, Allah amewafaradhishia nyinyi kufunga, kwa maana lazima mfunge mwezi huo. Yuftahu fihi abwab aljanna, milango ya pepo inafunguliwa. Inasemekana usiku wa kwanza wa Ramadhani milango yote nane ya pepo inafunguliwa. Pepo na milango nane, milango yote inaachwa wazi. Wayughliqu fihi abwab aljahim, na milango ya moto yote inafungwa, hakuna hata mlango mmoja unaoachwa wazi. Watughallu fihi shayatin, na mashaitani wale wakorofi wanafungwa minyororo. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja ambao una thamani zaidi ya miezi 1000. Ukidiriki ukiwa unafanya ibada ni sawasawa unaandikiwa umefanya ibada kwa muda wa miezi 1000, sasa kama na miaka 83, kitu ambacho sio cha kawaida. Miaka 83 unaandikiwa umefanya ibada. Sasa kama mwezi wa Ramadhani mashaitani yanafungwa, Mtume anatuambia watughallu fihi shayatin, ni mwezi ambao maibilisi wale mashaitani wakorofi wanafungwa. Ukiona wewe unaendelea na dhambi, ujue wewe ndio shetani mwenyewe, wewe ndio shetani mwenyewe. Ukiona unaendelea na dhambi kwenye Ramadhani, wewe ni shetani, wewe ni shetani. Taqillah.